Kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp imeelezwa kwamba alichukizwa na kitendo cha waandishi wa habari wa taifa la Hispania ambao walikuja kuhudhuria mechi yao, yani kwa maana ya Liverpool dhidi ya klabu ya Real Madrid, ambapo Liverpool akawa amechapika bao 5-2 katika mchezo wa klabu bingwa katika bara la Ulaya hatua ya 16 bora. Sasa kile ambacho kimeelezwa kwamba kilimchukiza Jurgen Klopp na kuamua kujibu kifupi, lakini pia akiwataka wale waandishi wa habari wamuulize kuhusiana na wachezaji wa Real Madrid na sio wachezaji wengine, ni pale ambapo waandishi hawa walipoamua kumuuliza Jurgen Klopp kwamba vipi inawezekana pengine labda akaja kumsainisha Luka Modric kutokana na kiwango kikubwa ambacho alikionyesha siku ya jana, na tena wao wakisema kuwa amekuwa ni bora, na itakumbukwa kwamba Luka Modric umri wake ni kama unakwenda hivi, na pengine inatazamiwa kwamba huenda asichukue muda mrefu akiwa katika klabu ya Real Madrid, na hivyo pengine atatakiwa sasa kuangalia njia nyingine kama ilivyo kwa kina Cristiano Ronaldo na wachezaji wengine wengi ambao wamewahi kupita katika klabu ya Real Madrid na pengine kutafuta maisha mengine nje ya Real Madrid. Na sasa wakaamua kumchokoza waandishi hao wa habari wakimwambia, bana, vipi unaweza kumsainisha Luka Modric, wakijua kabisa kwamba umri wa Modric tayari umekwenda. Sasa Jurgen Klopp alianza kwa kusema e Mungu, na hiyo ni mara baada ya kuulizwa swali hilo. Akajibu kuwa ndiyo, ni mchezaji mzuri na nina uhakika Carlo Ancelotti na Real Madrid watafanya jambo sahihi sana kwa mchezaji sahihi kama wataamua kumwongezea mkataba. Lakini hapo akiwa ameruka lile swali ambalo yeye alikuwa kaulizwa kama yeye anaweza kumsainisha, akisema tu ni mchezaji mzuri. Wakati mwandishi wa habari mwingine anataka kumuuliza swali Klopp, ghafla Klopp aliingilia kati na kusema kwa kile ambacho kinatajwa kuwa pengine labda ni kama alitaka pia na yeye sasa kujibu mashambulizi ama kwa kejeli, akisema tafadhali niulize maswali zaidi kuhusiana na wachezaji wa Real Madrid tu na sio vinginevyo. Ilikuwa ni katika hali tu ya kutaka kuonesha kwamba amechoshwa na maswali ambayo aliyatafsiri kama ni ya kejeli kutoka kwa waandishi wa habari wa Hispania kwenda kwake. Kwa na yeye akataka wamuulize tu maswali ya kuhusiana na wachezaji wa Real Madrid na sio kitu kingine, na atawajibu.